Ukisema mimi nimejinyonga alafu nafasi yangu, elewa ya kwamba kwa njia ya Damaski Mungu atajipatia mtu. Haleluya, haleluya. Pia pale ninashauria mama, usiwahi sema na mume wako ya kwamba wewe unanifalia nini hapa, siuende, maana bila mimi ndio ninafanyaka kazi. Sasa bila mimi wewe utaishi na nani? Mke atakupenda? Jaribu kwenda tuone kama hakuna mke mwingine atampenda. Atapendwa na yule ambaye atampenda, yeye atampatia paka account na gari nzuri, na anakuwa anamweka mgongoni, na akitaka kuondoka anamuwekea kwa maji moto, alafu anamweka kwa beseni, anamulisha akiwa naoga. Akishamaliza kumulisha anampaka mafuta, anamlalisha, anamwambia bebi wangu lala hapo, nitakaporudi nitakuamusha. Sasa ukiamuka uswichi hapo kwa TV, fata movie. Sasa wewe unafikiria atateseka, kumbe anaenda sasa kugeuka bebi. Maisha yana mambo tofauti, yana mambo tofauti. Ukiwa humu usijiwazie, mimi ndio mtoaji mkubwa hapa, mimi ni mtoaji mkubwa. Wende tuone kama yule yule ambaye alikuwa anakaa karibu yako ambaye hana chochote, utakapoondoka kwa kiti yeye atakaa. Si unaona? Si huyo anakaa hapa. Wewe ukiondoka yamaanisha hiyo kiti imebaki. Sasa haikubaki wazi, imebaki na malaika aliyekuwa akikutumia ili utoe. Sasa ukiondoka, yule malaika atatafuta mtu mwingine anamleta, yule ambaye hakai. Atakuja na yeye, anapita ndani ya wote, anamleta. Siku moja tu atakuja Jumapili, anasema jameni, jameni kwa jina la Yesu. Sasa mimi nilisisikia tu nikipita huko, nikasikia music ikiwa ngumu hapa, na sasa maombi yalinivutia, na sasa nikakuja nikasema jameni, acha kwanza niingie hapa kwanza siku moja tu, niingie tu, niingie tu. Akiingia siku moja, Mungu ababaluka anamshika, anamwambia hii kiti imekosa mwenyewe, kaa.
Ka. Amen, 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 amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Hapo nataka niongee na mtu mmoja. Yesu akikosa mtu ambaye atarudisha mali ya maskini na walionyang'anywa, maana Roho wa Bwana alimpaka mafuta yale, atajitafutia Zakayo. Akijitafutia Zakayo mtoza ushuru mwenye dhambi, Yesu ataingia kwake. Akiingia kwake, kitu gani kitatokea? Kila ambacho Yesu aliongea kwa sinagogi akasema, Roho wa Bwana ni juu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu, kuwahubiri masikini na wafungwa wapate. Sasa maskini watapata habari. Sasa Zakayo atasema, Bwana, furaha yangu ni kubwa kwa sababu umeingia nyumbani kwangu. Nusu ya mali yangu nitawapa wanani? Sasa akipatia maskini, nani ndiye atapelekea maskini? Ni Zakayo, ni Yesu? Hiyo pesa ya maskini nani ataleta? Nani atapelekea maskini? Sasa wewe usifikirie ya kwamba Luka anaweza kosa wasapoti. Watu jaribu kuacha pesa yako, usilete fungu la kumi. Ndio siku yule ambaye hana kazi atapata kazi.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Lile neno la Yesu lilikamilishwa na Zakayo mwenye dhambi.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Acha nikukwaze. Maria akikosa watu wa kumsaidia kwa ajili ya huduma ya Yesu, Mungu mwenyewe atenda tafuta adui ya Yesu Herode. Mungu anatafuta mke wa nani? Mke wa nani? Sasa sikia, huduma ya Yesu, Herode adui wa Yesu, mke wake alikuwa na sapoti kwa pesa za nani? Za Herode. Anasapoti nani? Adui wa nani? Ninaongea na mtu hapa. Mwambie tu acha kiburi yako hapa. Nyenyekea uinuliwe. Usiponyenyekea Mungu atakubadilishia. Haleluya.
Amina, amina.
Kuna watu ambao watumishi wanawabeba kwa moyo. Sasa unaweza fikiria mtumishi amesha kumeza na akashiba. Na kuambia ya kwamba watu wa Mungu ni kama Mungu.
Amina.
Hawahesabu ya jana, wanahesabu.
Ya leo.
Amina. Amina.
Tenda mema kila siku.
Mm.
Panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, maana haujui ni lipi litafanya nini.
Amina. Lipi itaota
Na tupa chakula chako juu ya nini?
ya maji.
Ya maji, maana kwa siku nyingi.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Wewe tenda, hata kama mtume hajakujua, tenda tu.
Amina.
Fagia hapa, leta spika, leta vyombo, imbisha, safisha vitambaa.
Amina. Amina. Amen. Mm.
Kuna siku moja atakosaka mtu wa kuja kuombea hiyo siku ya nne hapa. Sasa atasema namna watu hawakuji wengi, acha kwanza ni mtembee hapa. Sasa akiwa anatembea ataona umevunjika, mpaka ataangalia nasema sasa huyu naye ndio nani?
Mm.
Sasa ndio siku utabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikiongea hivyo ninaongea na Mordekai. Wewe tenda mema tu ukiwa huko kwa mlango. Lakini kuna siku mfalme atakosa usingizi.
Amina.
Kukosa usingizi ataangalia kitabu cha kumbukumbu, atakutana jina lako hapo, na ndio siku nabii yako itaanza kuvaa mwili ya kuvaa nguo za kifalme.
Mm. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyu mwana pekee wa baba alipokuja akaelewa ya kwamba huyu ni mwana pekee wa mama. Sasa namna huyu ni mwana pekee wa mama na mimi ni mwana pekee wa baba, kwa hiyo yule ambaye tunaweza fanya urafiki na yeye ni mwana pekee wa mama na mwana pekee wa baba. Atakayeanza kuongea ni mwana pekee aliye hai. Haleluya, haleluya. Sasa yeye akija hakuongea na aliyekufa, hakuongea na mama bado, lakini aliongea na wale wanaobeba geneza. Akawaambia simameni, pili tueni wapi? Chini. Pale ninatabiri na yule aliye humu, kila aliyebeba geneza la maisha yako leo tunamwambia afanye nini? Atue chini, asimame na atue chini.
Amina. Amina.
Alifikiria na kupeleka huko baharini, alifikiria na kupeleka makaburini, lakini kuna mwana pekee anaitwa Kristo, anasema aliyekubeba lazima atue.
Amina. Amina.
Haleluya, lazima atue. Kuna wale walibeba nyota yako, leo lazima watue. Kuna wale walibeba pesa zako, lazima watue.
Amina.
Kuna yule alishikilia ndoa yako, lazima atue.
Amina. Yes. Atuwe. Amina.
Kuna yule aliharibu biashara yako, lazima atue.
Hey. Atuwe.
Kuna yule aliharibu huduma yako, lazima atue.
Yes.
Afanye nini? Atue.
Atuwe.
Afanye nini?
Atuwe.
Atue. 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 Atue.
Amina.
Walishakupeleka huko, wakakupeleka, wakatoka kwa wafumu wa huku, wale waganga wakakupeleka na huku, wakakupeleka.
Mm.
Wanachukua picha zako, wanachukua leso zako, wanachukua vitu vyako, wanapeleka kwa waganga. Hey, jameni, tulikuwa tumeharibu kitu fulani, lakini mtoto wake amehitimu shule. Yaani mganga hujafanya chochote jameni. Nilikwambia ya kwamba asifanye chochote. Mganga atasema jameni, nilimuita ukamuona, tukafanya vyote pamoja. Kama mtoto wake amepata degree, mimi sijue kama imekuwa namna. Alafu huyu atakasirika, anasema acha niende tena mahali pengine. Anaambia rafiki, jameni nisindikize jameni, tunaenda tena. Anafika tena hapa, anasema mganga Kaulimbo, tulikuwa hapo kwa mganga Kichupa. Sasa watakutua kwa jina la Yesu, watakutua kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Picha yako itapotea, vazi zako zitapotea, chochote chako kitapotea.
Yes. Amina. Amen.
Walifikiria wana wewe, walifikiria wana vitu vyako, lakini leo wanatua chini, leo wanatua.
Yes. You. Amina. Amina.
Hai. Hai. Watoto wako unajiuliza ni nini hakiendelei? Kumbe kuna watu wamechukua maisha yao ili waiharibu.
Ndio.
Leo tunasema wafanye nini?
Leo.
Watue.
Watu
Leo twasema nini?
watu wow.
Watue. By force, by fire.
By power.
Wafanye nini?
Watu yes.
Watue. Sema watue mara tatu. Ni unabii wako.
Watu watu
Watue, Akasema simameni. Wakasimama, hawajue nani anasema simameni. Sasa wao wanaelekea huko, huyo pia anaelekea huko. Sasa inakuwa njia mbili zinazopishana. Ambia aliye karibu na wewe, njia ya kuleta suluhisho kwa baraka zako haifanani na njia iliyokutesa. Mwambie tu, mwambie, mwambie. Njia inayoleta suluhisho ili ubarikiwe haifanani na njia iliyoleta shida ili uteseke. Hizo njia zinapishana. Haleluya! Kwa mganga walikaa, wakawasha vitu, wakaitaita vitu, wakapigapiga miguu ili wakuite. Haleluya! Pale walikuwa wakikuroga, lakini utakapofika hapa kuna mtumishi atasimama anaitwa Luka. Kuna mama atasimama na watumishi wengine, watasema acha tumzunguke.
Haleluya.
Hawatakuzunguka kwa mambo ya kutisha na kuvaa manyoa manyoa na vitu, lakini wao watasema kwa jina la Yesu, ewe pepo uliyevamia huyu, achia maisha yake, achia biashara yake, achia kazi zake, achia.
Amena. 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 Amena.
Wao wataongea tu neno la kusema wakutue,
Amena.
kwa sababu wewe si miongoni mwao na hautakuwemo.
Na. Amena.
Sifa kwa Bwana.
Amena. Amena.
Jambo la pili alilofanya, alipoongea na wao watue, akaongea na geneza. Sema geneza. Sema geneza. Geneza ni mbao zimevikwa kitambaa ili kumfunika mtu ambaye ataoza. Naongea. Geneza ni mbao zimetengenezwa na fundi, zikafunikwa kitambaa, zikawekewa maridadi ili kumficha mtu ambaye ataoza. Ambaye atafanya nini? Yamaanisha geneza ni mahali kumetengenezwa kwa mtu ambaye hatarudi tena. Lakini wewe na watoto wako mtarudi.
Amena. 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 Amena.
Nasema
Rudi. Amena.
mtafanya nini? Alipoongea na wanaobeba geneza, akaongea pia na mama na Elia, akasema mama, usilie, manake ulishalia mume wako, umelia mtoto, lakini namna umekutana na mimi, kilio kinafanya nini? Kinafanywa nini? Sasa usilie. Akisema usilie tena, hilo ni tendo la kujiamini linalokupeleka kwa kumuujiza wako.
Amena. Amena.
Mtu akisema usilie tena, yamaanisha yeye ana suluhisho ya kile kinachokulilisha.
Amena. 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 Amena.
Akasema usilie tena. Alipoongea na hawa wasimame, watue geneza, akageukia na Elia akasema usilie tena. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, aliinama. Sema kuinama. Sema kuinama. Sema kuinama. Haleluya. Akiongea simameni, alikuwa akisimama. Tua, alikuwa akisimama. Akisema usilie tena, alikuwa akisimama. Lakini akiongea na geneza lazima afanye nini? Kwa nini ainame? Mwanzo 1:1 Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Haleluya. Sasa hapa geneza na huyu anayeongea hapa, kuna vitu viwili, kuna mbingu na kuna nchi. Nisikie hapa unielewe. Mtu akifariki, nini ndio inakuwa imebaki? Udongo. Udongo ni mtoto wa nani? Wa nchi. Geneza ambao ni mtoto wa nani? Wa nchi. Misumari iliyo ndani ni mtoto wa nini? Wa nchi. Kitambaa ni mtoto wa nini? Wa nchi. Maana vitambaa vimetengenezwa na majani, si mnajua hivyo?